Hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika imeendelea kuwa mfupa mgumu kwa washambuliaji Bernard Morrison na Junior Lokosa baada ya nyota hao kuachwa katika kikosi cha wachezaji 25 waliosafiri kwenda Sudan kuivaa El Merreikh Jumamosi hii. Hii ni Sport ya Talent Online TV. Asante wewe ambaye tayari usha subscribe, lakini kama bado hujafanya hivyo na kuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification, lengo ni kupata taarifa zetu zote. Unaambiwa wakati nyota 27 wa Simba wakiwa katika uwanja wa ndege wa kimataifa katika uwanja wa ndege kimataifa Julius Nyerere tayari kwa kusafiri. Safari hiyo ambayo ilianza jana saa 10 jioni, Morrison na Lokosa hawakuwa katika lekundi sambamba na nyota wengine watatu wa timu hiyo, Perfect Chikwende, Ibrahim Ame na Saidi Ndemla. Lakini hata hivyo Chikwende aliachwa kwa sababu hatumiki katika mashindano hayo, tofauti na wengine wanne walioachwa. Lakini sintofahamu kubwa iko kwa Morrison na Lokosa ambao hawajacheza hata mechi moja kati ya mbili ambazo Simba imecheza kwenye hatua ya makundi ya mashindano hayo dhidi ya AS Vita na Al Ahly. Gumzo zaidi limekuwa kwa Lokosa aliyewahi kucheza Esperance ya Tunisia, ambaye Simba ilimsajili kwa ajili ya mashindano ya kimataifa, kwani hajawahi kukaa benchi hata katika mchezo mmoja, ingawa mshauri wa masuala ya ufundi wa mwenyekiti wa bodi ya Simba Crescentus Magori alisema hilo linatokana na uamuzi wa kocha. Nukuu anasema hiyo ni maamuzi ya mwalimu kwa sababu mwalimu ana wachezaji 33, kwa hiyo akaangalia nafasi ya kucheza. Mwalimu ameangalia utayari wa wachezaji kwa sababu John Bocco amerudi, labda ndio amemchukua nafasi yake, lakini siwezi kumwongelea mwalimu. Kwa upande wake meneja wa Simba Patrick Rweyemamu alisema kuwa wachezaji wote waliosafiri wana ari na morali kwa ajili ya mchezo huo. Anasema Al Merreikh ni timu ambayo imekuwa na mabadiliko makubwa na imekuwa ikipata matokeo mazuri nje zaidi ya mara moja, lakini tuko katika ngazi nzuri na mimi kurejea kwangu vile vile kunatakiwa kuonyesha kwamba natakiwa kuiondoa pale ilipofika, kuipeleka mbele zaidi kwa kushirikiana na wenzangu. Sasa tuna safari, kwa hiyo la msingi akili, mawazo na nguvu pia zetu zote tumezielekeza katika mechi hiyo. Ni mechi muhimu ukichukulia kwamba tunatakiwa tuhakikishe tunafika hatua ya robo fainali, na mbele ya safari tuangalie kama tunaweza kufika fainali. Tunakwenda na wachezaji 25 ambao wote wako katika hali nzuri kimwili, kiafya na kiakili, na wote wana mwamko na hamu ya kwenda kupambana ama kupata matokeo. Kwa hiyo tumuombe Mungu afike ama tufike salama kwanza. Ni jana hiyo aliweza kutoa taarifa hiyo. Tukifika salama, tuna siku mbili tu au tatu kuelekea mchezo husika, tuamke salama. Na mimi anasema na mimi yale walofanya katika mazoezi ama katika mchezo uliopita watafanya katika mchezo huu unaokuja. Msafara utakuwa na watu 40 na kuna viongozi wengine watakuja kesho ambao leo, na kuna waliotangulia jana bado juzi. Kwa hiyo kiujumla unaweza kuwa na takribani ya watu 55. Naam, hiyo ni Talent Online TV ya na Sport Hit Talent Online TV. Asante wewe ambaye usha subscribe. Sina la ziada, nikutakia utazamaji wa vipindi vyetu vingine pia. Kwa heri.